Yafuatayo. Hivi karibuni kumekuwa na neno na changamoto inayozungumzwa sana ya mfumuko wa bei ya chakula. Yeye ndio waziri wa kilimo, akae hapa atuambie nini wizara inafanya ili hiyo changamoto ibakie kuwa hadithi na baadaye iwe historia. Lakini cha pili, Morogoro imekuwa na viwanda vingi sana, kweli si kweli? Na hapa pamekuwa na kiwanda kikubwa sana cha tumbaku, kweli si kweli? Kiliajiri vijana zaidi ya 2000, kweli si kweli? Lakini baadaye kikasimama. Atuambie wanafanyaje kama wizara kuhakikisha kiwanda hiki kinaanza kufanya kazi na kuongeza ajira kwa vijana wetu hizo zinazozidi 2000. Lakini pia huyu bwana wizara yake imepewa fedha nyingi sana na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mwaka wa fedha wa 2022 2023. Zaidi ya bilioni 900 amepewa, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya bilioni 600 kutoka kwenye bajeti ya mwaka 2021 22. Lengo lilikuwa ni kuweka nguvu kwenye kuandaa mashamba ya pamoja ya umwagiliaji kwa ajili ya Watanzania na hasa vijana ambao wamekosa maeneo ya kujitafutia kipato. Mashamba hayo yameanza kuandaliwa, yako hatua gani na nini mpango wa kuwagawia nyinyi wananchi ili muende mkajitengenezea line ya riziki kupitia kilimo? Sasa nimuinue aseme hapa wamejipangaje kutekeleza moja baada ya lingine katika hayo. CCM oye! Rais Samia oye! Wanajibu hawajibu? CCM oye!
Morogoro oye! Kama unamuelewa Mama Samia nyoosha mkono, usiponyoosha mkono we mchawi. Mheshimiwa Katibu Mkuu na wakazi wa Morogoro, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nianze na jambo la Morogoro. Morogoro ni eneo ambalo sisi tunatafsiri kama ghala la chakula kama nchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati taifa letu linapata uhuru na viongozi wetu na waasisi wa taifa hili hawakukosea kuhusanisha miundombinu ya maghala, miundombinu ya viwanda na kuleta katika mji wa Morogoro. Moja ya eneo ambalo lilikuwa linatoa ajira kubwa kwa wakazi wa Morogoro na Watanzania na uchumi wa nchi yetu lilikuwa ni viwanda vya tumbaku. Mheshimiwa Rais alipita hapa mwaka mmoja uliopita. Kama mtakuwa na kumbukumbu, alisimamishwa barabarani na mwenyekiti wa CCM wa wilaya alilia mbele ya rais akisema kwamba kiwanda cha kuchakata tumbaku Morogoro kimekufa muda mrefu, tunahitaji kirudi kwa sababu vijana wetu hawana ajira. Mheshimiwa Rais alinipigia simu usiku ule ule, na baada ya hapo tukakutana na viongozi wa mkoa, tukakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara. Nataka nikupe taarifa njema Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mwaka huu kiwanda hicho kimefunguliwa na tunasubiri ziara ya Mheshimiwa Rais, atakuja kukizindua rasmi katika mji huu wa Morogoro. Lakini mbali na hapo, tumekubaliana na mwekezaji, na mimi leo nimekutana naye, kanihakikishia kwa kuwa serikali ilitoa unafuu katika baadhi ya mambo pamoja na kuichakata tumbaku ghafi, Morogoro tutaanzisha dry port ya kusafirishia tumbaku hapa.
Kwa sababu SGR iko karibu, makontena ya tumbaku zinazochakatwa kiwandani kwa sababu ya hali ya hewa ya Dar es Salaam zinaposubiri kuingia kwenye meli, bidhaa yetu hupata unyevunyevu. Kwa hiyo hali ya mazingira ya Morogoro ni bora na tumeshakubaliana, tumeongea na TRA, tunaanza mchakato wa kuwa na dry port ya kufanya staffing na kuandaa makontena ya tumbaku kutokea Morogoro, na makontena yote yatashughulikiwa hapa, yakiondoka yanaenda moja kwa moja kuingia kwenye meli. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Morogoro haitosafirisha tumbaku ghafi tu. Nikuhakikishie, kiwanda kwa ajili ya kutengeneza sigareti, kutengeneza sigara kitafungwa ndani ya mwaka huu na mwaka kesho katika mkoa wa Morogoro. Mwekezaji aliyechukua TLTC anatanua kiwanda kile na kuweka laini ya kuzalisha sigara ili tuweze kuzalisha sigara hapa na wananchi wapate ajira hapa Morogoro. Mwaka huu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, uzalishaji wa tumbaku utaongezeka kutoka tani 50,000 mpaka tani 130,000, na zote zitakuja kuchakatwa katika viwanda vilivyoko katika mkoa wa Morogoro. Vitafanya kazi masaa 24, wananchi watapata ajira kama ilivyokuwa hapo zamani, na hiyo ndio kazi ya Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeongelea swala la vijana kwamba serikali inafanya nini. Kwa muda mrefu katika nchi yetu tumekuwa tukiwatuhumu vijana kwamba hawapendi kwenda shambani, lakini hawezi kwenda shambani bila kuwa na ardhi. Hapa ukiwaambia wanyooshe mkono wasiokuwa na ardhi, unaweza ukakuta ni 70%. Serikali ya Mama Samia tumeanzisha project inaitwa Building a Better Tomorrow, kujenga kesho bora. Huwezi kuijenga kesho bora kwa kutumia umri wa mzee Kabudi. Tunaijenga kesho bora kwa kutumia umri wa wadogo zetu. Rais Samia ameanzisha hii program, na nataka nikwambie tumetoa matangazo kwa ajili ya kuwachukua vijana kuwapeleka kwenye mafunzo ya miezi 4 bure, kupewa elimu juu ya kilimo biashara, na baada ya hapo tutawapatia ardhi isiyopungua ekari 10 katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tumetoa tangazo, ninavyokuambia tumefunga tangazo tarehe 30. Wameomba jumla ya vijana 24,000 ambao tunawachukua kuwapeleka madarasani. Na watu walidhani ishu ya Block Farm, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni story. Tutamuomba Mheshimiwa Rais mwezi wa 3 ama mwezi wa 4 kutokana na muda wake atazindua Block Farm ya kwanza katika mji wa Dodoma, ambayo ndio ndogo kuliko zote za nchi hii yenye ekari 1,000. Tumesafisha shamba, tumeweka miundombinu ya umwagiliaji, vijana wanaenda kugaiwa ili wayaanze maisha yao shambani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ulitoa maelekezo kuhusu skimu za umwagiliaji. Jana nilikuwa wilaya ya Kilosa na nilikuwa wilaya ya Mvomero. Nitumie nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Ardhi na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mashamba yote yaliyofutwa katika mkoa wa Morogoro tumekubaliana, kwanza ni marufuku wananchi kukodishiwa na halmashauri. Wananchi watagaiwa ardhi, watamilikishwa kwa subleasing title, na wakati huo kuna hati kubwa, na haya ndio maelekezo ya serikali ili ardhi wasiuze. Morogoro wanaongoza kwa kuuza ardhi, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na huko tutaenda kuwapanga vijana. Kuna zaidi ya mashamba 60 ambayo serikali imeyafuta na kurudisha katika mkoa wa Morogoro na halmashauri za Morogoro. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, Nimeenda kutembelea skimu ya Dakawa. Nimeenda kutembelea skimu ya Dakawa. Na mimi niseme mbele yako, tumefika pale, tumekuta skimu ile imemilikiwa na wakubwa wengi na sio wakazi wa Morogoro, wengine wanakaa nje ya Morogoro, kazi yao kukodisha. Tunaleta timu naenda kuwafukuza wote wakubwa wafanye shughuli zao za wakubwa. Tutagawa ardhi kwa wananchi ili kuondoa tabia ya kuwafanya wananchi wa Morogoro manamba. Serikali imewekeza, imejenga miundombinu, na nikwambie Mheshimiwa Katibu Mkuu, maelekezo yako, mkurugenzi wangu wa umwagiliaji yuko hapa. Mwezi ujao tunaanza kuweka fensi skimu ya Dakawa, tunaweka fensi skimu ya Mvumi, tunaweka fensi skimu zote ambazo serikali imeweka fedha. Kwa hiyo wewe kama uliuziwa kiwanja ndani ya skimu ya serikali ya Dakawa, imekula kwako. Tunachukua ardhi yetu tunawagawia wananchi walime, na wala sio pango lile la kukodishia watu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mkoa huu wa Morogoro tumeanza kujenga mabwawa makubwa. Bwawa la kwanza ambalo liko mpakani mwa Dodoma na Morogoro, wakati inajengwa reli kulikuwa kuna mabwawa matano. Kulikuwa na bwawa la Kidete, bwawa la Kimagai, Msagali, Kidigo na Ikoa. Tumeanza kujenga Msagali na sasa tunafanya usanifu wa kina kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha kuyajenga mabwawa manne yaliyobaki, na bwawa dogo litakuwa na cubic mita milioni 12 za maji, na kila bwawa litakuwa na eneo la umwagiliaji wa ekari 3,500. Huko tutawapanga wananchi ili waweze kufanya shughuli za kilimo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kumekuwa na hoja ya mfumuko wa bei na umesema niielezee, na naomba hapa tusikilizane vizuri sana ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sekta ya kilimo toka tunapata uhuru ilitengenezwa katika mawazo na mentality za kikoloni, kwamba wakulima kazi yao ni kulima tu, halafu wakivuna mazao yao yanageuka mali ya umma. Hiyo biashara kwenye serikali ya awamu ya sita haipo. Mazao ya wakulima ni mali ya wakulima kama lilivyo duka la mangi. Mkulima atavuna, atalima, atavuna. Serikali tumefungua mipaka, tutauza mazao ya wakulima popote katika nchi hii. Na naomba watu wazungu, read my lips, wanasema waangalie ninachokitoa kinywani kwangu mimi kama waziri wa kilimo. Muda wa kumfanya mkulima wa nchi hii masikini, kumwonea, akienda shambani anaenda yeye na familia yake, na uwezi kuondoa mfumuko. Na mimi katibu mkuu niseme, na naomba nieleweke, kuna watu wanapita kwenye masoko kupiga picha. Niwaambieni nyinyi mnaopiga nao picha masokoni, mnawaongezea tu status kwenye Instagram na Twitter, hakuna kitakachobadilika. Hatuwezi kuondoa mfumuko wa bei kwa kumtia umaskini mkulima. Hakuna principle ya namna hiyo ya uchumi kokote. Tutaondoaje mfumuko wa bei? Na nini serikali ya Samia Suluhu Hassan inafanya? Na naomba mnisikilize.
Serikali ya